Kwa hiyo tutataka mkuu wa wilaya na watu wa mkoani waje hapa. Tutamwagiza mganga mkuu wa mkoa, injinia wa mkoa na mkaguzi wa hesabu za serikali pale mkoani pale. Kwanza waje kukagua ile 520 imeenda wapi. Halafu kama kuna mtu aliyehusika kufanya kituo hiki kisifikie malengo, kwanza tushughulike naye kabla tujatafuta fedha nyingine. Umenielewa bana? Na mimi nataka niwaambieni, mkoa wa Mara halitageuzwa tena kuwa shamba la bibi. Mkoa wa Mara, narudia tena, hautaendelea kuwa shamba la nini? Kwa sababu miradi mingi ya mkoa wa Mara haiishi. Halafu haiishi, mnataka halmashauri itoe fedha ambazo zingefanya kazi nyingine kuzileta, wakati mama alishaleta nini? Fedha 520. Wewe 520 mnajengaje maboma tu, hata rangi hakuna, madirisha hakuna, kila kitu hakuna. 520 imekwisha. Inaishaje? Hakuna mfumo wa choo, hakuna nini. Wewe ungepewa milioni 520 ujenge nyumbani kwako, ingeishia hivi? Na nguvu za wananchi zimo, milioni 20 zimo. Machocho oye! Rais Samia oye! Sasa mimi nauliza swali, mbaya Rais Samia, mbaya ni hawa? Nyie mna ugomvi na Rais Samia, mna ugomvi na hawa? Wewe mganga, wewe umesema ulikuwepo hapa.
Na hatukuridhika na hili jengo. Kwa hiyo tuliagiza wenzetu wa PCCB waanze kuchunguza na jarada bado wanalifanyia kazi, lakini complaint yetu kubwa sasa, kwa sababu wale nao kisheria hatuwabani, hatuwaingilii sana, lakini complaint yetu kubwa ni kwamba imechukua muda mrefu kupata taarifa, kwa sababu kwenye upande wa manunuzi kama ulivyoelezea, hizi kamati ni kweli hazikushiriki, na manunuzi yalivyofanyika walinunua vitu vyote mpaka vingine vikabaki, havikuweza kuingia kwenye yale matumizi ya ujenzi. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo kubwa sana la manunuzi. Kwa hiyo wenzetu wa PCCB tulikuwa tunaomba nao waongeze kasi ya kuchunguza kesi.
Haya, toka umewagiza PCCB hadi leo ni muda gani?
Ni mwaka sasa.
Kwa hiyo wananchi hawezi kuendelea kuvumilia PCCB inayofanya uchunguzi kwa muda wa mwaka mmoja.
Haiwezekani. Lakini pia
Na hapa kama anayewajibika bado yumo serikalini, atatolewa huko aliko, atakuja kujibu kesi yake kwenye halmashauri hii ya Serengeti. Kama ni mahakama, atafikishwa mahakamani Serengeti. Atatoka huko aliko, ataitikia wito wa mahakama, atakuja wapi? Serengeti. Kwa hiyo wananchi, nyinyi tulieni, kuweni na amani kwamba serikali imefika. Na hii sio serikali ile kila mtu anakuja hapa kulalamika. Mimi sijaja kulalamika, nimekuja kuchukua hatua. Na mimi siogopi kurogwa, mimi naogopa kurogwa? Mimi mwenyewe Makonde. Kwa hiyo mimi hawa wala wanishughulishi. Aliyehusika atapelekwa kwenye vyombo vya kisheria. Haiwezekani, na leo narudia tena, mkoa wa Mara sio shamba la bibi, kwamba kila mtu anakuja anafanya anachotaka. Mkoa huu miradi haiishi. Nimekuja kukagua miradi, mtu anapewa fedha kwenye akaunti na kaa miezi 4 hafanyii kazi yote, baadaye fedha inaanza kupotea. Sasa ndio maana kila siku tuko barabarani, kila kwenye fedha ya serikali tutakanyaga miguu yetu, kila mradi unapokuwa hauendi vizuri tutachukua hatua. Kwa hiyo hapa tunaendelea na ukaguzi, lakini kwa taarifa tu niliyoiona na kwa kuwa mimi nina macho na mwenye macho haambiwi tazama, nimeona kwamba hapa lipo tatizo, na mimi nitawatuma watu wangu kwanza kuja kufanya ukaguzi, pili wale ambao wanahusika sisi tutawafikisha mahakamani kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo kama TAKUKURU wilaya hii wapo, wajitathmini wao wenyewe kama wanawajibika au hawajibiki. Hatuna haja kuoneana aibu, lazima tuambiane ukweli.